Anaipitia. Alisema mwanzo kwamba yeye atendee dhambi mtumwa wa dhambi hiyo, anahitaji kutolewa katika utumwa. Na Yesu utumwa anamaanisha sio utumwa ule ambao wanakamata watu wanaweka kwenye magereza. Bwana, wanaweka Butimba kule Mwanza, kuna gereza moja inaitwa Butimba. Ukija Dar es Salaam unaweza kupelekwa Segerea. Sasa Yesu amaanishi magereza ya kibinadamu, anamaanisha magereza katika nafsi, katika roho ya mwanadamu. Mwanadamu wewe ukishatawaliwa katika nafsi yako, unaendeshwa na kuwa mtumwa wa dhambi, na ukiwa mtumwa wa dhambi, shetani anapata nafasi ya kuendesha maisha yako. Sasa Yesu akajua kwamba mwanadamu aliozaliwa katika tumbo la mama, ni biological not spiritual, hana uwezo wote wa kumshinda Ibilisi. God bless you mama. Hana uwezo wote wa kumshinda shetani. Yaani mimi na wewe rafiki yangu mkazi wa Kariakoo tunakula buffet la mama ntilie hapa, hatuna uwezo wote wa kumshinda shetani. Na bahati mbaya shetani haogopi mkwara Biblia kushika wala msahafu kumeza kichwani. Ndio maana tunaona wengi wana misahafu kichwani wanazingua tu hapa Kariakoo, wavuta fegi, waweka ugoro, watukanaji. Umeona, wapo tu wanampiga Mungu mizinga, tunaangalia tunawakaushia, wanamwekea Mungu kuwa wanaabudu, kumbe wana pretend kwa Mungu. Sasa shetani angalie mkwara wa kanzu, angalie mkwara wa suti. Umeona? Na ndio maana wengi wanavaa kanzu wanazingua, wazinzi, walevi humu wameweka chigiri kwenye mikanzu. Kwa mambo ni fakalati, shetani haogopi. Sasa Mungu anajua Yesu baada ya kuja duniani anasema yeye atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi hiyo. Ana maana hii kwamba mwanadamu ambaye ameshikwa katika dhambi hawezi kujinasua mwenyewe, anahitaji usaidizi. Rais anapoingia kwenye nchi, anapochukua awamu yake akiwa mfalme katika nchi, kuna msamaha anautoa, watu wanatoka magerezani. Sasa Yesu alikuja duniani kwa amejaa uwezo na mamlaka ya kumsamehe mwanadamu na kumtoa katika utumwa ambao Ibilisi amemfunga, yani magereza ya dhambi. Let me tell something neighbor, mimi nimekulia pale Mchikichini.